Bakwe.
Tutahakikisha tunajenga chama chenye umoja, chama na chenye mashirikiano, chama chenye mshikamano. Nimeandikwa sana kwenye mitandao kuwa ati mimi nimesema tutashirikiana na CCM. Sasa hata ukiandika wakati ukweli unaonesha CCM wana chama chao, CCM wana sera yao, CCM wana ilani yao, sisi tuna chama chetu, tuna ilani yetu, tuna sera zetu. Sasa unapozungumza kuwa pana mashirikiano kwa maana ya kufanya fitna, inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Sasa mimi niseme tu, hatuna ugomvi na chama chochote. Tena hata hawa wenzetu ambao wao wananunua ugomvi kutoka kwetu, sisi hatutaki ugomvi. Nasema, niliwahi kusema Dar es Salaam karibuni katika mkutano na waandishi wa habari, na napenda leo hapa nirudie. Nisikilizeni vizuri sana. Kuna sera hii inaambiwa pachua Tanga, pachika, ni nzuri sana. Ni nzuri sana. Lakini nikasema ikiwa hawakuwa makini wenye sera hii, wanaweza wakapeleka matanga kwa watu wao. Maana yangu ni nini? Unaposema wapachua Tanga, wapachika Tanga, lakini ukenda kwenye ofisi ya chama cha wananchi CUF ukapachua bendera, ukamtuma mtu apachike bendera nyingine huku ukijua ile ni ofisi ya chama cha wananchi, hivyo yule mtu uliyemtuma pale wamtakia heri? Yule akitiwa gerezani akafungwa, sema Tanga hayo kwa familia yake. Sasa wenzetu watumie akili, watumie akili, wasiwachukue watu kama ng'ombe tu wakawa wanawapeleka watakako wao kwa maslahi yao. Lazima wajue kuwa wanadili na binadamu, binadamu ambao wana haki zao, na wao wanapaswa kuangalia maslahi ya watu wao. Wasije wakaona sie tunashindwa kupachua zile bendera kibabe, tuwaweza wakati wowote. Lakini tumekwenda mahakamani tukasema haki itendeke. Tukitaka kupachua tutapachua, wala hawezi kutufanya chochote. Lakini hatutaki tufikie huko. Hatutaki tufikie huko. Tumekwenda mahakamani ili mahakama iamue ofisi zile za nani. Mimi nataka niwape hadithi ndogo. Na nasema hivyo kwa sababu vyombo vya habari vipo na watu wapo, iwe ni message. Tumejenga chama hichi mwanzo kwa shida kubwa sana. Wako watu walitoa nyumba zao zikawa ofisi za CUF. Wako watu walitoa mitengo yao wakawa ni mitengo ya CUF. Lakini hichi chama kimeanzishwa toka 92. Hapa katikati pana juhudi nyingi sana zimefanyika. Watu wamenunua viwanja, wananchi wenyewe wamejenga, wabunge wamejenga, wawakilishi wamejenga na viongozi wengine. Lakini walijenga wakiamini kuwa wanajenga ofisi za chama cha wananchi CUF. Huo ndio ukweli ulivyo. Sasa unaposema kuwa mwananchi aliyejenga ofisi ya chama cha CUF na bendera ya CUF ipo kwa sababu kaingia chama kingine na ile ofisi imeondoka, hiyo sio shati bwana, maana shati ndio unaondoka nayo, sio ofisi. Lazima watu wajifunze utaratibu wa mambo yalivyo. Sisi tumepeleka kwa msajili wa vyama tokea tumeanzisha chama, kila mwisho wa mwaka tunapeleka kwa msajili mali na madeni ya chama pamoja na mambo mengine. Anajua msajili kuwa CUF ina ofisi ngapi Pemba, anajua msajili CUF ina ofisi ngapi Unguja, anajua msajili CUF ina ofisi ngapi Tanzania bara. Sasa wewe ukijitia ubabe kwa sababu umeshika panga, uenda kata kamba ya bendera yetu wapachika yako, wewe pachika tu, iko siku mkono wa sheria utakushika. Unajua hawa watu wanachokitafuta hawa, wanatafuta kuingiza nchi katika matatizo. Kwa sababu watu kama ingelikuwa hatukuwatuliza tukasema watulie na sheria itafuata mkondo wake, pengine watu wangeingiana mwilini. Na wao washazoea watu waingiwe mwilini, watu wapate matatizo, watu wapoteze uhai wao, Yao, halafu wao watumie huo kuwa ndio mtaji wa kisiasa kwenda kwenye vyombo vya habari, serikali inaonea watu, serikali inaumiza watu, kumbe wewe ndio uliokuwa sababu. Lazima tubadilike, lazima tubadilike, tujenge chama cha ustaarabu, tujenge chama cha kuelewana, tujenge chama cha kupendana, tujenge chama cha kuaminiana. Na waomba sana ndugu zangu, na nimefurahi, nimeona nguvu mpya, nimeona vijana wengi wako hapa ndani. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, vijana hawa wazee wao wana vyama mbalimbali, wazee wao wengine wana vyama mbalimbali, wengine wazee wao ni CUF, wengine wazee wao ni CCM, wengine wazee wao ni vyama vingine, lakini leo wamekuja hapa kutuunga mkono. Kwa sababu gani? Wanatuamini. Na kuombeni sana viongozi wenzangu, tusije tukawasaliti imani yao vijana hawa katika kujenga chama.